Tundu Lissu ni moja ya mwanasiasa nguli kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika sana kutokana na sera zake mbalimbali, lakini pia uwajibikaji wake katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ikumbukwe tu ya kwamba shamra shamra na maandalizi ya uchaguzi mkubwa kweli kweli ambao unakwenda kufanyika mnamo mwaka wa 2025 tayari umeshakwisha kuanza. Shamra shamra zimeanza na katika vyama mbalimbali wanateua watu ambao watakwenda kugombea katika uchaguzi wa mwaka wa 2025, huku Tundu Lissu akifunguka mustakabali wake kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025. Tundu Lissu amesema nini? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kupata mustakabali wa Tundu Lissu atagombea urais ama la, utafahamu ndani ya video hii bila kupoteza muda. Tundu Lissu amesema maneno haya, mimi nanukuu: nimetia nia rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu kama ambavyo sheria inataka, na nimetia nia kwenye nafasi ya kugombea urais mnamo mwaka wa 2025, kugombea nafasi ya umakamu wa mwenyekiti, kutetea nafasi yangu. Hivyo kwa kuzingatia taratibu za chama chetu, nimeshafanya wasilisho kwa katibu mkuu. Sasa nasubiri chama changu kufanya maamuzi kwenye hizo nafasi zote mbili ambazo nimeweka nia. Tundu Lissu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Tundu Lissu akisema ya kwamba tayari kama ambavyo taratibu zinaeleza ya kwamba ukitaka kuweka nia unatia nia kulingana na nyadhifa ambayo unataka kugombea. Tundu Lissu amesema ya kuwa ametia nia kugombea urais mwaka wa 2025, lakini pia ametia nia kugombea nafasi ya umakamu mwenyekiti kutetea nafasi ya kwake hiyo ya umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo basi Tundu Lissu kuna uwezekano mkubwa pengine akapitishwa kwenda kugombea katika uchaguzi wa mwaka wa 2025. Unaona Tundu Lissu akipitishwa na akienda kugombea mwaka 2025, unahisi anaweza akatoa changamoto kubwa katika uchaguzi ambao unakwenda kufanyika mwaka huo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.